Watu wengi hata sahii wanatembea random eye check up ambazo mimi hufanya kwenye misikiti, kwenye mashule na mahali kwingine. Nikishika watu 20 naweza pata kuna uwezekano kuna mtu ako na glaucoma. Na ninashangaa huyu ni kumaanisha kama angeendelea hivi kwa mwaka mmoja angekuwa kipofu.
Maskini.
Na hatari ya ugonjwa huu na upofu huu, Mariam, ni ya kwamba hakuna mwanadamu ana uwezo wa kuregesha kuona kwake.
Naam. Kweli.
Isipokuwa sasa naona kuna wakora, naweza ita wakora, wanadanganya watu. Kuna njia ambazo wanaweza regesha, mara sijui supplements, mara vitu zingine, mara kienyeji, mara kuna babu, na utaniambia babu anaendaga wapi wewe Mariam? So ni vizuri sana watu wetu wajue glaucoma ukisikia imefika mwisho, ndio imefika mwisho. Na leo kipindi hichi tunawasaidia ili waweze kujikinga na kujua. Pengine Mariam nikusaidie kusema hivi. Tumesema haina dalili za mwanzo, lakini kuna dalili zinaanza kujitokeza wakati ugonjwa huu unaanza kuprogress.
Okay.
Number one, watu wetu watajua vizuri. Tunaziita halos of light. Bulb zile, especially bulb zile za kitambo. So unajua zile bulb za kitambo zimekuja mara mingi, kama hizi ni bulb, kuna zingine zile zina hang. Ukiangalia bulb yako ya nyumba upate kuna ring inaitwa halos of light, upate kuna ring imezunguka kama rainbow. Ni vizuri sana kwenye ile bulb, kwenye ule mwangaza wa bulb, ni vizuri utahadharishe, kuna uwezekano uko na shida ya glaucoma.
Kwenye ile bulb sasa. Okay.
Dalili ya pili, kama sasa vile nimeangalia TV yako ama nimekuangalia wewe Mariam, nina uwezo wa kuona mlango, si ndio? Nina uwezo wa kuona ukuta upande huu mwingine. Ukinotice kuona kwako kwa kando, tunaita periphery vision, kwako si kuzuri sana. Ni vizuri sana kujua kuna uwezekano uko na glaucoma.
Glaucoma.
Vision yako inaanza kupotea usiku, ya kwamba wewe hauoni vizuri. Vile ulikuwa unaona usiku, sasa kunaanza kuzidi na kunazidi hadi mchana. So ni vizuri sana kutahadharisha kujua kwamba una uwezekano uko na uwezo wa kupata nini? Glaucoma.
Glaucoma. Okay.
So unaona hizi dalili hazijakuja mwanzo, kumaanisha unaweza enda hata 60% hakuna dalili hata moja. Utajuaje uko na glaucoma, Mariam? Kitu moja tu, kuvisit daktari wa macho kila baada ya mwaka mmoja.
Okay.